You dance. Come on. Hey. Hey. Come on. Hey. Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Hey. Ameamua, nani apinge? Baba amesema ndio, nani akatae? Everybody say,
Ameamua,
hey.
nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
ameamua.
Ameamua,
Hey, hey.
nani apinge?
Baba amesema ndio.
Baba amesema ndio,
Oh,
nani akatae?
hey. Let me see you dance. Come on. Hey. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote. Amethibitisha mimi ni mtoto wake, sina mashaka na yeye. Kifo chake msalabani kilimaliza yote.
Kama hiyo inaongea kwako, wewe inakuwepo kwenye makanisa? Yaani inafanya kazi hivyo hivyo kama unavyofanya kazi wewe.
Sijajua kama ipo.
Hujajua.
Ndio.
Sasa umekosea Maria, huyo mkinga hayupo.
Yupo.
Yuko wapi?
Mimi sio roho ya kiaguzi.
Ni roho ya nini?
Sio mimi, sio roho ya kiaguzi.
Wewe ni roho ya nini?
Mimi mganga wa kienyeji.
Si ndio hizo roho? Wewe Maria mganga amekuona.
Angejitokeza aje aongee.
Maria unaogopa?
Tumesema tunataka kurudisha hilo.
Mpaka muungue ungue kwanza. Maria unaogopa?
Tumechoka sisi, tumechoka,
Maria mkinga.
Tunataka sisi kuondoka.
Sawa, sasa
Nahisi yupo nje huko, lakini yupo. Yupo ndani, sio kwamba hayupo, yupo.
Hayupo bwana, wewe muongo bwana.
Yupo, sisi hatuwahi danganya hata siku moja.
Hamja kudanganya?
Hatujawahi kuona kinaongea ndivyo kilivyo.
Hiyo elimu hiyo.
Hatujawahi kudanganya, tunakwambia hatujawahi kudanganya.
Wewe uko hai, wewe mganga.
Nipo hai.
Na unakusanya watu.
Sana tu.
Wanamiminika.
Sana.
Wa kila aina.
Wa kila kabila.
Wanakuja kwenye huko Upango.
Ndio.
Upango ni kubwa.
Sana tu.
Sehemu gani?
Lugalawa.
Lugalawa. Lugalawa.
Ndio.
Ndio ulipo wewe.
Ndio, ndipo nilipo mganga. Huyo sio wa Lugalawa, ni wa Ilinda.
Wewe mganga upo wapi?
Nipo Lugalawa.
Una miaka mingapi?
Wapi?
Miaka yako ya kuzaliwa?
Na miaka 60.
60.
Ndio.
Wewe sio kazeze hivi?
Hapana, mimi ni mwanaume. Sio mwanamke, ni mwanaume.
Ni Muislamu mimi.
Lugalawa ni kubwa.
Ndio.
Mlimani hapa chini.
Hapa chini Matika. Matika, panaitwa Matika.
Panaitwa Matika.
Ndio.
Na mjini Njombe huwa unakuja?
Hapana, sijaifika.
Hey. Hiyo kiboko hiyo.
Njombe sijaifika.
Miaka yote.
Ndio.
Unaishi porini?
Nazunguka tu vijijini huko.
Ndio kazi yako hiyo.
Ndio.
Okay. Kwa huo mwaka wewe ndio ulialikwa na babake wa huyu.
Aliniita yeye mwenyewe.
Okay. Mkaingia agano gani?
Alituambia tukae humu ndani. Kwanza niliingia kwa njia ya damu. Akachinja, akaimbilizia kwenye paka.
Kwenye
Paka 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 paka. Tulikuwa tunamkaba huyu mtoto. Tunajua haamki.
Tujifunze. Kwa hiyo yule paka alikuwa anatokeza kwa huyu au?
Ndio, alikuwa anatokeza. Yeye mwenyewe anajua mbona.
Kwa uchawi wa paka ni mbaya sana.
Mbaya, hajaitokea. Wa kwenye damu huo.
Hebu rudia tena.
Uchawi ni wa kwenye damu, ndio maana tulifanya kuchanja chale ili tuingie kwenye damu. Kwa hiyo kama ungekuwa wachungaji wa hovyo, ilikuwa ni ngumu sana kukipata hiki kitu.
Okay. Unaongea saizi kwenye huo mwili umekaa sehemu gani?
Nipo kichwani.
Kichwani.
Ndio.
Maisha yako yote ndio unakaa huko.
Naishi kwenye kichwa kitu.
Kwenye hicho kichwa.
Ndio. Ufahamu wake tupo nao kuzimu. Roho yake tupo nayo kuzimu. Maisha yake tuliyaweka nayo kwenye jeneza. Mume wake naye tulimweka kwenye chungu. Lakini sasa huyu mume wake wa ndugu zake wanadai kwamba hawahitaji aendelee na kazi ya kuharibu. Aishi hapo kwa mume wake wanamwachilia, ila asiende kukomboa wengine.
Okay. Sawa. Sasa unasikia?
Ndio.
Kwa mnatanguliza kurudisha nini?
Hapa sisi cha kwanza tunataka madhabahu yetu.
Sijakuelewa.
Tunataka kwanza madhabahu ya kwetu.
Madhabahu ya kwenu nyinyi.
Ndio.
Anayo huyu au nani?
Ipo kwenye mwili.
Nyinyi kweli mtaokoka ipasavyo.
Ipo mkono wa kushoto.
Hiyo madhabahu imejengwa hapo.
Muda mrefu.
Mlitumia nini na nini?
Kufanyaje?
Kuijenga, kuitengeneza hiyo madhabahu.
Sikuchinja?
Mlichinja?
Ndio.
Unajua mimi napeleleza sana na hoji, nataka kujua namna mnavyofanya kazi.
Tunachelewa.
Mnachelewa kufanyaje?
Sisi hapa tunachelewa.
Kufanyaje?
Kuondoka.
Kwani pana nini wakati tunapiga story wewe na mimi?
Wewe nafikiri tungeweza kujieleza hivi bila sababu yoyote. Kwani tungejieleza mahali pengine?
Sasa nyinyi mtaki kupiga story na mimi?
Unatuchelewesha. Tunaungua tu hapa afu nabaki unatuhoji maswali. Wewe uliza inawezekana tuondoke sisi hapa.
Kwani huu moto unaumiza?
Wewe. Hilo tusingeiachilia, tumekwambia hatungeiachilia. Tuling'ang'ania.
Bosi wa huyo kuzimu aliyetunza hizo roho ni yupi?
Si Lucifer mwenyewe.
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 Na saizi yuko hapa.
Yupo.
Anaona kinachofanyika.
Ndio.
Lucifer.
Yes.
Unaona?
Ndio, naona.
Mimi ni mtume.
Tunajua.
Kwamba mimi ni mtume.
Tunajua ili anga.
Kwamba mimi nina funguo.
Kwanza tulifunga anga la huyu mtu asiwe anajibiwa maombi yake, ili roho yake tuende kubaki nayo kuzimu.
Unaona kama ujibiwe.
Bahati yake tatu kavu ya tatu tuliondoka tukaachilia anga. Ndio maana mnaona anafunguliwa hivi sasa.
Lucifer.
Ndio.
Sasa wewe ni mkuu.
Sawa.
Unaachiaje kirahisi?
Nimeteseka vya kutosha.
Na wewe unateseka?
Aya, siteseka wakati roho ninazo mimi.
Lucifer, mbona wewe unaonekana ni mtu mkubwa sana?
Ni mkubwa sana tu.
Sasa inakuwaje leo?
Sasa hii roho nitakaje nayo wakati inaungua?
Kwani zingine hazikuunguzi?
Wapi zinaunguza?
Kwako.
Roho gani sasa?
Si za wengine?
Za wakina nani?
Au ulio nao?
Zinaunguza roho maalum bwana, sio roho zote.
Sio zote.
Sio zote.
Kwa ile inayokuunguza
Na baadhi ya madhabahu ambazo zinaunguza. Au nafikiri kote tunaungua.
ndio itaka kujua.
Kwingine tunatulia tu, tunakula nao, tunakunywa nao.
Kwa hiyo hii roho inawaunguza kwa sababu imekanyaga hii madhabahu.
Aya, tunasema shukuru Mungu wake aliyemwokoa kukanyaga hii madhabahu.
Hakuna roho nyingine mlionayo yenye hii madhabahu hapa?
Roho ambayo
Mnayo huko ambayo mwenye nayo ni wa hii madhabahu hapa?
za madhabahu hii. Huyu mtu tuliyekuwa tunamsema nahisi ameshinda, lakini yupo madhabahu hii. Sio kwamba sisi sio wangu.
Alafu hataki kujitokeza.
Nahisi ameshinda, hayupo. Ila hayupo kwenye madhabahu hii.
Yupo kwenye hii madhabahu.
Ndio. Kwa madhabahu hii hapa.
Okay.
Hapana. Hapana. Ni wachache sana. Kikanyaga madhabahu hii uponyaji upo tu. Uponyaji upo.
Lucifer.
Ndio.
Lucifer.
Yes.
Lucifer.
Ndio mimi hapa.
Mimi ni mtume
Ninaelewa.
duniani kote,
Tunajua.
Afrika nzima,
Tunaelewa, sio Afrika nzima, dunia nzima.
Tanzania nzima, we dunia nzima.
Ndio. Yes.
Wewe Lucifer unajua kwa nini sasa wewe Lucifer hujaamua kuacha hiyo tabia?
Believe behave. Sasa nitaachaje wakati? Ndio kazi yangu.
Ndio kazi yako.
Ndio.
Ila mwisho wa dunia unajua kama upo.
Na mbingu mia wapi sasa? Sina mbingu mimi, niungeni mkono siku ya mwisho jehanamu.
Nasikia wangapi mnataka kumuunga mkono Lucifer? Semeni hatukutaki wewe. Nenda peke yako. Nenda peke yako motoni.
Siendi peke yangu, nasema siendi peke yangu. Nina washirika wengi tu, waganga wa kienyeji ni wanani, si wangu. Wachawi ni wangu. Waabudu miungu ni wangu. Wanaotambika ni wa kwangu. Wazinzi wote ni wangu. Washirika wenye wanaoabudu madhabahu ile nyingine ya upande mwingine ni wangu wote. Nitaanzaje kwenda jehanamu peke yangu?
Wanaokoka sasa hivi.
Sijajua kama wataokoka wote, sielewi.
Wanaokoka wote.
Sijajua, labda wakanyaga hii madhabahu wataokoka. Nje ya hapo tunakwenda wote. Tunakwenda wote. Tunakwenda wote. Wewe unafikiri hivi makanisa vinayumba yumba kwa sababu ya nini? Tunavuta ili jehanamu tuwe wengi.
Ndio kusudi lako hilo.
Ndio. Ndio Lucifer mwenyewe anayeongea. Ndio nimeshikilia roho sasa.
Wewe ndio mwenyewe unaongea sasa.
Ndio utanifanya.
Ndio mwenyewe nitakufanyaje?
Ndio.
Nitakufanyaje?
As.
Nitakufanyaje?
Ndio.
Kweli chunguza vizuri.
Ndio.
Wewe ukanijibu hivyo mimi.
Hapana.
Chunguza vizuri duniani kote.
Nimeshachunguza hakuna.
Chunguza vizuri duniani kote.
Nimeshamaliza. Nimeshamaliza.
Una majibu gani?
Siwezi.
Omba leo kwa imani. Lango linafunguka. Lango linafunguka. Mungu ametulizia. Mungu ametulizia. Omba leo, ongeza imani, ongeza imani. Ongeza imani, ongeza imani, ongeza imani. Walioshikilia. Wote walioshikilia. Nani aliyezuia? Nani? Nani? Yoyote. Fanya toba. Pande wa baba yako, pande wa baba yako, pande wa baba yako. Twende. Twende upande wa baba yako. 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 Fanya toba. Fanya toba toka kizazi cha kwanza. Kizazi cha kwanza. Kizazi cha kwanza. Kizazi cha kwanza walipika vyungu. Mwambie Mungu ni toba ya kweli. Mwambie Mungu ni toba ya kweli. Mwambie Mungu ni wakati anawaza kukuzaa alikuwa na mkataba na Mungu lakini akageuza. Fanya toba kwa ajili yake mama. Fanya toba kwa ajili yake mama. Alikuwa na kuna siri ya hilo tumbo la mama. Kuna siri, kuna siri. Fanya toba. Kuna siri naiona, naiona siri. Nataka utauzai. Kuna kitu mama. Sasa huo mkataba, hilo agano, hilo agano. Nani alikwenda kuzimu? Nani alikwenda kuzimu? Mwana wa Dana inatembea mama kwa ajili ya mama. Wajomba hawa hawana nafasi. Wajomba hawana nafasi, ndio ukoo wao huo. Ndio ukoo wao huo. Ndio ukoo wao huo. Ndio ukoo wao. Fanya toba. Fanya.
Roho za ukata tamaa, roho za ukata tamaa, roho za kidini, angamiza roho za kidini hizo. Dini zimezidi, angamiza. Sisi tumepewa mamlaka, tumepeperusha bendera. Dini ziko nyuma yetu, zitatufuata sisi. Manake ni wakati wa kuokoka, watu watamiminika kuanzia mwezi wa 8 huu. Wanaanza kuokoka, wanaanza kuokoka. Piga hizo roho, piga hizo roho za kidini, piga wewe, piga, piga hiyo roho ya kidini. Ndio roho za magonjwa hizo, ndio roho za magonjwa hizo, roho za uzinzi kwenye mji. Ndoa zinasumbua, dini ni nyingi kwa sababu ya uzinzi, dini ni nyingi. Piga hizo roho, piga, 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 piga. Manake madhabahu zinaanguka, madhabahu zao zinaanguka, madhabahu zao zinaanguka, madhabahu zao zinaanguka. Angusha, angusha madhabahu, angusha madhabahu, angusha madhabahu zao. Ni taifa teule, watatufuata sisi. Piga, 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 piga hizo roho, angusha, angusha hizo madhabahu, angusha, angusha hizo madhabahu za koo zote, angusha madhabahu za hizo koo zote, koo zile kubwa, koo zile kubwa, koo zile kubwa zilizoshika, zilizoshika, zilizohusika, zilizohusika. Piga hizo roho, piga, piga hiyo madhabahu za kiganga, za kiganga, za kiganga.